Okay, bado tuko katika sehemu za Injili na sasa tunaingia katika maandiko ya mifano. Tunapitia baadhi ya maandiko kwa kuweza kuelekeza namna ya kuweza kuzitumia, kuzielewa na kuzifafanua. Kwa upande wa mifano ya Yesu, point au kusudi la mfano ni muhimu sana kugundua na kuelewa. Ufafanuzi wa mifano yanafanana na mafundisho ya Yesu kwa sababu tunahitaji kufahamu ile point au ile kusudi ya mfano. Mara nyingi inaonekana kwamba ni rahisi kueleza, na tukumbuke pia kwamba sisi tuna historia ndefu ya kujaribu kuelewa mifano. Tumehubiriwa mara nyingi, kwa hiyo kwetu huenda ni rahisi kidogo kama umeishi katika mazingira ya kikanisa kwa muda mrefu, utajua tayari ina maana hii au ina maana hii. Lakini kuna wakati mwingine ile maana yenyewe labda umefundishwa vibaya au kimakosa. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia vizuri tena unaposoma mwenyewe, kuangalia kweli inasemaje. Kweli hiyo ni point niliyoambiwa kanisani, ni point kwa 90% au 90 na ngapi, nafikiri aliyekufundisha atakuwa yuko sawa. Lakini wakati mwingine unaweza ukaongezewa kitu fulani ukaelewa kitu fulani kwa undani zaidi unapofanya uchunguzi wa undani zaidi. Kwa hiyo tuwe tayari kufanya hivyo. Haina maana kwamba tunapinga wanaohubiri au tunasema kwamba hawajui. Hapana, sio hivyo, lakini ni vizuri kufanya utafiti na uchunguzi mwenyewe kwa sababu inatusaidia katika kujengwa ndani yetu sisi. Kwa hiyo tafuta kufahamu ile pointi ya mfano ambayo unatolewa hapo, tayari utaweza kujua namna ya kuitumia katika maisha yako. Wakati mwingine nafikiri nilitaja pia hapo mwanzoni kwamba kuna siri au kuna fumbo ndani ya mafundisho ya Yesu ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba watasikia lakini hawataelewa kwa sababu hawako ndani. Lakini ninyi ambaye mko ndani mtaweza kuelewa. Na tunajua ya kwamba Yesu mara nyingi alikwenda aliwachukua wanafunzi wake akawafundisha au akafafanulia maana ya mfano fulani au ya mafundisho fulani. Na katika kutafuta hiyo siri, wakati mwingine inaweza yatupeleka hata mbali. Na mtindo mmoja ambayo umetumika katika historia ya kanisa ni kutumia kitu ambayo inaitwa istiari au allegory kwa Kiingereza. Ni kwamba yanayoelezwa katika Biblia tunaipatia, tuseme watu na vitu, inapatiwa maana nyingine. Na tutakwenda kuangalia mfano ambayo ulifanyiwa na Agostino ambaye ni mmoja wa baba wa kanisa, alifanya katika historia, na inahusu hadithi ya Msamaria mwema ambayo tunaikuta katika Luka 10 mstari wa 25 hadi 37. Yeye alifanya kitu ambayo inaitwa alegoria. Alibadilisha maana hao watu wakawa vitu vingine. Na ngoja tuende tukaiangalie, utaona jinsi alivyofanya. Katika Biblia inasema hivi: mtu mmoja alifunga safari kutoka Yerusalemu kuelekea Jericho. Na huyu mtu Agostino anamtambulisha kama ni Adamu. Adamu yule mtu wa kwanza. Yerusalemu maana yake katika alegoria ya Agostino ni mji wa usalama wa mbinguni. Mji huo aliyeasi Adamu. Alipoanguka dhambini aliasi ule mji. Unaona, kwa hiyo Yerusalemu umepata maana ya mji wa usalama wa mbinguni. Na huyu mtu ambaye katika Biblia imesema mtu tu amepewa maana ya Adamu. Jericho nayo ni mwezi, mfano wa kifo cha binadamu. Okay? Kwa hiyo Jericho imepata maana nyingine, mfano wa kifo cha mwanadamu, yani katika matokeo ya uasi wake. Na wezi ambayo walikuja kumrarua huyu mtu ni shetani na malaika zake.
Unaona kwamba wale watu ambayo katika simulizi yenyewe ambaye ni watu ni wezi, yeye amewapatia maana nyingine ambayo anasema ni shetani na malaika yake. Walimrarua nguo, tunasoma ni kwamba walimvua uhai wake wa milele, ndio maana yake anasema. Walimpiga, walimdanganya kutenda dhambi, walimwacha hoi karibu kufa. Aliishi kama binadamu lakini alikufa kiroho, maana yake ndio maana ya kuishi nusu. Kwa hiyo unaona kwamba maana, tuseme story inakuwa ni nyingine kabisa. Okay? Kuhani na Mlawi ni ukuhani na utumishi wa Agano la Kale. Msamaria ni mlinzi, ni Kristo. Anasema Msamaria ni mfano wa Kristo. Na inasema alimganga, anasema ni kwamba Kristo analeta faraja na tegemeo. Divai alimpa ni shauri ya kufanya kazi kwa Mungu. Punda yule alimchukua yule mtu alikuwa amepigwa akamweka kwenye punda lake. Anasema punda maana yake ni mwili wa Kristo. Hostela pale alikompeleka anasema maana yake ni kanisa. Siku ya pili maana yake baada ya kufufuka. Dinari 2 ahadi ya uhai, na mwenye hostel ni Paulo. Sasa tunapofanya kitu kama hiyo, labda ni kwa uvuvi, sijui wa aina gani, labda huyu aliona maono hapo, sijui, lakini hakuna kitu katika tafsiri ya huyu mzee wetu Agostino ambayo ki-exegesis inaendana na andiko lenyewe. Na kama ni hivyo, lazima tufikirie kama kweli hiyo inawezekana. Labda inaweza ikawa katika masimulizi, unaweza kusema inavutia kwa namna fulani, ikaleta maana fulani huko na huko, lakini ki-exegesis hapana, haiwezekani. Imeenda mbali sana, na ni mtu ambaye si mwandishi wa Biblia ambaye ameleta hiyo tafsiri. Kama ni allegory au kama ni istiari ambayo tunaiona ndani ya Biblia juu ya simulizi nyingine au hadithi nyingine ndani ya Biblia ambayo imebadilishwa maana. Kwa mfano tunakuta kitu fulani ambayo ni ina rejea yake katika Agano la Kale, tunaikuta katika Agano Jipya na tunaona kwamba imepatiwa maana nyingine, tunaenda nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ndani ya Biblia. Lakini kama ni mtu baada ya maandiko ya Biblia ambaye analeta tafsiri yake na maana yake, hapo inabidi tuisikilize, labda tuifaidi, tuifurahie kidogo, lakini lazima pia tuwe waangalifu sana kusema kwamba ndiyo maana yake ya kweli. Na hiyo wakati mwingine tunaposikiliza na sisi wenyewe tunapokwenda kufafanua maana ya mfano mmoja au mwingine, tunahitaji kuwa waangalifu sana, tusije tukajipeleka kwa kuleta maana nyingine ambayo tunapokwenda kuifanyia exegesis, tunapokwenda kuipima na kuitafiti katika neno, tunaona kwamba kwa kweli isingewezekana. Kwa hiyo inawezekana ikavutia, lakini imepoteza point. Point ya hadithi hiyo ni nini? Yesu alikuwa na point. Alipenda tuwe na uhusiano mzuri na watu. Yule aliyekuja, kwa sababu hapa kuna mvutano mkubwa sana kati ya makundi mbalimbali. Kuja kuiangalia kidogo huko mbele. Anasema tuna uhusiano mzuri na watu. Tukimwona mtu mwenye shida tumsaidie, tusipite tu, tusigairi tu, twende tukamsaidie. Tusibague ndugu zetu. Tusione kwamba huyu anafaa kusaidiwa, huyu hafai kusaidiwa. Hapana. Mwenye shida ana shida, tunakwenda kumsaidia. Tusiwe na ukabila. Msamaria na Myahudi kwa kweli pale kulikuwa na aina fulani ya uadui. Na ukabila tunaukuta katika kila mazingira. Popote unapoishi ukabila upo. Lakini katika mwili wa Kristo ukabila hautakiwi kuwepo. Hiyo ni kitu ambacho tunajifunza hapa. Tuhurumie wenye mahitaji na tuwe tayari kujitoa na kutokwa hata gharama kwa ajili ya wengine. Hiyo ni point ambayo tunaipata katika hiyo hadithi ya Yesu, simulizi na mfano huo wa Yesu. Hapo ukilinganisha na jinsi huyu Huyu mtu maarufu wa kihistoria Agostino alivyofanya, inaonekana siku hiyo alipotea kabisa, lakini ilikuwa ni mtindo ambayo ulitumika katika kanisa. Kwa hiyo tusimlaumu sana. Kwa hiyo sisi tunahitaji, tunapokuta tafsiri za kiajabu au maana za kiajabu, mtu anapoanza kusema kwamba hapa nimegundua siri moja ambayo wengine hawajaiona katika Biblia, moja kwa moja hapa tuwe waangalifu sana, kwa sababu saa nyingine amepelekwa katika mambo ambayo kwa kweli hayaendani na Biblia moja kwa moja. Na mifano aliyoyatoa Yesu sio kwamba yalikuwa kwa walio ndani tu, yani wanafunzi wake au wafuasi wake. Alikuwa akiyatoa kwa watu wote. Ukiangalia Luka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, 18 na 9, 19 na 1, unakuta kwamba aliongea na watu. Pia inaonekana kwamba watu wa nje pia walielewa maana yake. Kwa mfano ukienda katika Luka 10:25 mpaka 37 ambaye pia inaongea juu ya Msamaria mwema. Pale tunaona kwamba wale walio wasikilizaji wake walijitambua. Wafarisayo walijitambua, na wengine walijitambua pale. Kwa hiyo sio kwamba ni watu wa ndani tu moja kwa moja ambayo walijitambua, hapana. Hata watu wasikilizaji wa nje, kwa sababu walijua jinsi walivyokuwa wakiangaliana Wafarisayo na kwanza Wafarisayo tuna Walawi na Wayahudi na Wasamaria, jinsi walivyokuwa wanaangaliana, kulikuwepo aina fulani ya utofauti au uadui kati yao. Kwa hiyo wao walijitambua moja kwa moja, na ilikuwa ni mfano ambayo wao ambayo tuseme walikuwa nje waliweza pia kuelewa. Sasa basi, ni siri gani ambayo tunaitafuta katika mafundisho ya Yesu? Tutaangalia kuangalia maneno yanayotumika na Yesu mwenyewe. Yesu ni mtaalam sana wa kutumia lugha na kutumia maneno. Kwa hiyo yeye alitumia kitu tunasema ni kucheza na maneno. Tuangalie katika Marko 4:10 mpaka 12 na kuangalia Yesu alikuwa na maana gani. Inaonekana alichezea lugha, alitumia maneno mawili ambayo aliyabadilisha kidogo na akaleta maana nyingine. Na neno ambayo anaitumia ni methali, ni methali tunaijua kwa Kiswahili kwa njia hiyo. Ina maana pana sana. Methali inaweza ikatumika kwa mambo mengi kidogo. Ndiyo neno anayotumia katika mstari wa 11. Nadhani alipenda kusema kwamba wengi wanashindwa kuelewa utawala wa Mungu, maana ni fumbo kwao, ni methali kwao. Lakini mfano wake anatumia neno, anaibadilisha, anasema methalin ni ufumbuzi mojawapo ya fumbo hiyo. Kwa hiyo ni siri, utawala wa Mungu ni siri, lakini yeye anavyoileta kwa watu anaifumbua. Unaona, ni siri ambayo anaifumbua kwa njia yake. Waliweza kufahamu mifano yake mara kwa mara, lakini kuelewa kazi yake rasmi haikuwa rahisi kwao. Na hata wewe na mimi, sisi tuna faida ya kuishi baada ya kufa kwa Kristo. Tuna faida ya kukaa kuishi nyuma ya Pentecost na Roho wa Mungu kuweza kuingia kwetu. Kwa hiyo hayo yote ni faida ambayo wao hawakuwa nayo. Lazima tuelewe hiyo. Mara nyingi tunaweza kusema Wayahudi bwana, sijui wajinga gani, hawataki kusikiliza, hawataki kujua. Wewe, kama wewe ungekutana na mtu ambaye anakwenda kukuambia mambo ambayo yako tofauti na uelewa wako wote, ujue kwamba unaweza ukafikiria mara mbili tatu mpaka wewe utayakubali. Tuchukue mfano mdogo sana. Akija mtu mwenye imani nyingine tofauti na wewe, akaanza kukufundisha juu ya imani yake, utapokea hivi hivi? Na sisemi kwamba ni mtu ni Mpentekoste anakuja kwa Mlutheri au Mlutheri anakuja kwa Mpentekoste. Dini nyingine, imani nyingine tofauti. Unajua jinsi mvutano ulivyo kati ya labda Wakristo, Waislamu au Wahindu, sijui kuna imani mbali mbali zinatofautiana. Ukienda kumsikiliza mtu mmoja au akija kwako akaanza kukushuhudia, utaikubali hivi hivi? Itabidi akupe hoja za msingi kabisa ikufanye Ubadilishe msimamo wako. Hali kadhalika na mambo ya siasa na nini na nini, mambo mengi tu. Kama tunafahamu kitu kimoja na tumejifunza, tumezoea kuelewa kwa namna moja, imo ndani ya damu yetu ufahamu huo. Halafu mtu anakuja anakuambia hapana, hapa umekosea, ni hivi. Ni ngumu sana kubadili mawazo na kukubali moja kwa moja. Unaona? Kwa hiyo tusilaumu sana hawa watu kwa sababu hao walikuwa na uelewa. Mnakumbuka tuliongea juu ya eschatology ya Wayahudi na eschatology ambayo alileta Yesu. Ni njia mpya kabisa ya kufikiria. Sisi tuna miaka 2000 na ya kuzoea Biblia na maandiko. Kwa hiyo sisi tunapopambana nayo, yani si ngumu sana kama ilivyokuwa kwao. Kwa hiyo hiyo lazima tukumbuke. Na kwa hiyo mambo mengine kwetu inakuwa ni rahisi kuelewa, kwao ilikuwa ni mafumbo kabisa. Lakini sio kwamba ni siri ambayo unahitaji kuitafuta kwa njia ya ajabu ajabu. Okay, kuna aina mbalimbali za mifano pia. Kuna mifano kamili, kwa mfano Msamaria mwema, na kuna hadithi nzima ambayo inasimuliwa na kuna matokeo fulani. Kuna kingine ambayo ni kilinganisho au tashbiha. Mfano wake ni kama mkate na chachu. Yesu anatumia mfano ya maisha kila siku kwa kuelekeza kwenye point yake. Kwa hiyo analinganisha vitu mbalimbali. Mkate na chachu jinsi inavyofanya kazi kwa pamoja. Anatumia vitu kama hivyo, vitu references au rejea ambayo watu wanazielewa, anazitumia na wanaweza wakaelewa ile point. Halafu kuna ile sitiari, ni nini? Ni chumvi. Vitu na watu vinamaanisha kitu kingine. Na anaposema ninyi ni chumvi, anaelezea kazi ya chumvi jinsi ilivyo na jinsi sisi tunavyotakiwa kuwa katika mazingira yetu. Yaani tunahitaji kuleta ladha fulani katika maisha, katika mazingira yetu, maana ndio kazi ya chumvi. Na anasema kama hiyo kazi, chumvi ikishindwa kufanya hiyo kazi, haina maana yoyote. Kwa hiyo wote wanaelewa kazi ya chumvi ndani ya chakula. Sasa anaposema kwamba ninyi ni chumvi, wanaelewa kwamba okay, na sisi tunahitaji kuwa na kazi fulani ndani ya mazingira. Anatumia njia hiyo, anatumia sitiari. Anaweza katumia shairi fupi, anasema hivi, mnaweza kuvuna mzabibu katika miiba. Hapo anajaribu ni kama swali ambayo anatoa, anaulizia, hii inawezekana kweli? Sasa wote wanajua jibu lake, wanajua kwamba hiyo haiko. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu haiwezi kawa hivyo. Kwa hiyo anatumia njia hizo na mifano, anatumia aina mbalimbali za mifano kusudi watu waelekezwe kwenye ile point na waelewe ile point. Tuseme mfano unaweza ukafanana na istiari au hiyo allegory niliyotaja. Vitu vinapewa maana tofauti, lakini hiyo ni katika maandiko yenyewe. Na nilisema kwamba kama tunaikuta ndani ya maandiko yenyewe ni sawa, lakini tukikuta mtu ameiunda baada ya maandiko kuandikwa, yani katika historia yetu baada ya Biblia, hapo lazima tuwe waangalifu zaidi. Kazi ya mifano ni kama kushtua watu waanze kufikiria au kuwapa wazo ya kufikiria. Hiyo ni kazi ya mifano. Wanapelekwa kwenye point inayowafanya watiwe mwanga. Unaona kwamba anawaelekeza kwenye kitu fulani, na wanapoelewa hiyo hadithi yake au hiyo mfano wake, moja kwa moja unaelewa hata ile point na unaweza ukairejesha ndani ya maisha yako na kuitumia. Na ndivyo tunavyotumia mifano kila siku katika maisha yetu, makanisani na katika maisha ya kawaida. Unapojaribu kusimulia mtu, unaweza ukampa hiyo na inampeleka kwenye ile point, anaweza akakuelewa zaidi. Kwa hiyo wasikilizaji wa wakati ule waliweza kuelewa kufuatana na jinsi alivyokuwa anawafundisha. Tatizo wakati mwingine kwamba sisi tunaishi mbali nao kimuda na kimazingira na kihali. Na Hiyo inaweza ikaleta shida, ingawa pia tuna faida ya kihistoria ya Kikristo ya utumiaji wa Biblia katika historia. Kwa hiyo ni kama tumerithi kuelewa maana ya wakati ule mpaka katika siku zetu. Lakini kwa mtu mgeni, wakati mwingine anapopambana na neno la Mungu, anaposoma neno la Mungu moja kwa moja, inawezekana ikawa ngeni kwake kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka katika mazingira tofauti na yale aliyoyazoea. Kwa hiyo hata tunapoelewa ile point haitatushitua sana kama vile ingekuwa kitu ambaye kinatuhusu zaidi. Kwa mfano, tunaweza tukaelewa ile point ya Msamaria mwema. Okay. Mafarisayo na yule Msamaria kwa kweli wala hawakuendana vizuri, na Mafarisayo walijiona zaidi ya Msamaria. Sawa, lakini mimi inanigusa? Hainigusi. Nimechukia? Sichukii. Nimeshtuka? Sijashtuka. Lakini tukigusa kitu ambayo inatuhusu moja kwa moja, hapo tunaweza tukashtuka. Na hiyo sasa tunapoingia katika kazi ya ile hermeneutics ya kufafanua hayo maandiko, tukiweza kupata mfano ambao unashtua wale wasikilizaji wetu, ambayo ni kitu ambayo kimazingira ni moto kidogo, halafu kaingiza pale, watu wakajitambua, wataanza kufikiria. Na hiyo ni ufundi na ni utaalamu ambayo tunahitaji kujifunza na kufanyia kazi zaidi bila kupoteza ile point. Kwa mfano, mimi kama unavyoona, mimi ni mtu wa Scandinavia, mimi ni mzungu na nimeishi Afrika miaka 25. Kitu kimoja ambaye nimeona ni vigumu sana ni kutafsiri joki kutoka lugha moja, mazingira ya kizungu tuseme, na kuipeleka katika mazingira ya Kiafrika. Lakini pia ninapomsikiliza Mwafrika anatoa joki fulani, kuna wakati ninabaki tu ninamwangalia, hakuna cha kuchekea, yani sioni hata pointi yenyewe, kufuatana na mazingira na uelewa wa utamaduni na kila kitu ambaye kuna aina fulani ya utofauti. Na ingawa nimeishi Afrika miaka 25 nafikiri na kidogo, bado kuna wakati mwingine mtu akiniambia joke saa nyingine na natikisa kichwa tu, sielewi hata moja. Na wakati mwingine mimi ninaweza nikatoa joke, na unajua wakati mwingine mtu atacheka, lakini utajua anacheka kwa sababu anataka kukufariji tu, hajaelewa hata moja. Na hiyo ni mfano mzuri ambayo tunaweza kutumia tunaposoma maneno ya Biblia, ni kwamba kuna utofauti ya mazingira na utamaduni wa wakati ule na wa leo. Kwa hiyo saa nyingine tunahitaji kuibadilisha na kuileta katika hali ya kisasa kusudi ilete maana zaidi kwetu. Sasa nitataka ufanye kitu kimoja. Nataka ufungue Biblia yako na nataka usome Luka 7 na mstari wa 40 hadi 50. Ni sehemu ambayo inaongea juu ya Yesu anapomtembelea Simoni. Soma hiyo halafu bonyeza tena na tutaendelea na kipindi. Nadhani umesoma na nadhani sasa unaelewa kwamba inahusika na baadhi ya watu. Sehemu hii inamhusu Simoni na inamhusu mwanamke. Na ndani ya mfano, ukarimu wa Simoni unamhukumu kama aliyesamehewa kidogo. Na yule mama kama aliyesamehewa mengi. Unaona, kwa sababu anapoeleza Yesu, anapoeleza hiyo sehemu, Simoni tunafahamu kwamba ni kama vile anajitambua na anaweza akamtambua huyu mwanamke pia, anaelewa kwa nini huyu mwanamke ana hali fulani na kwa nini Simoni ana hali nyingine tofauti. Na rejea inamsaidia mtu kutambua wahusika na huenda pia kujitambua, ila rejea yenyewe sio point. Point mara nyingi wale watu, point sio yule mwanamke mwenyewe, point sio Simoni yenyewe, isipokuwa wale wanasaidia kuleta ile point mtu akajitambua. Kwa mfano mimi ninaweza nikajitambua kwamba mimi unajua niko kama Simoni kidogo, nimekulia katika nyumba ya Kikristo, wazazi wangu ninawajua kama Wakristo tangu mimi nilipozaliwa, walifanya kazi za mission na mimi nimeendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimezaliwa ndani ya Ukristo, na inawezekana mimi sijawa mbali sana na Mungu. Sisemi kwamba sijatenda dhambi, Kila mtu anatenda dhambi, lakini sijawa katika ile hali ambayo ya upotevu kabisa katika maisha yangu. Na inawezekana mimi wokovu ninaona ni jambo la kawaida, ni kitu nimejifunza na nimeiona, kwa hiyo si kitu ambayo labda inanigusa kama vile mtu ambaye amekuwa katika tabu, amepagawa, ametoka katika hali ambayo haiwezi kaelezeka, na Mungu akamtoa pale akamleta katika nuru yake. Huyu mtu sasa mabadiliko anayoona ni makubwa sana, na inawezekana yeye hata shukrani zake zitakuwa zinaonekana kwa njia nyingine tofauti na mimi ambaye ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo tuseme inaweza ikanisaidia kujifunza kwamba kumbe mimi kama Simoni ninahitaji kutafuta kujua maana ya Kristo zaidi, niwe ninamheshimu zaidi, niwe ninampenda zaidi, niwe ninajitoa zaidi kwa ajili yake, kwa sababu hiyo labda kwangu inatakiwa nichimbe zaidi, nimuelewe zaidi, nimtafute zaidi, kusudi nipate zile hisia ambayo huyu mtu aliyotoka katika ule ubaya na kupewa ule msamaha zinakuja tu kama chemchemi ndani yake. Kwa hiyo tunaweza tukajitambua na tunaweza tukajifunza kitu katika hiyo point inayotolewa. Na unapojaribu kusoma mifano katika Biblia, watambulishe wale wasikilizaji. Na kazi moja ambayo tutaifanya ni katika kufanya hivyo. Na unapojaribu kuwatambua hawa wasikilizaji, ni vizuri kuisoma sehemu ya andiko mara nyingi kidogo mpaka unaanza kupata ile picha ya hao watu wanaohusika. Jaribu kugundua zile rejea anazozitumia na jaribu kuelewa kusudi lake katika kupoint kwenye rejea hizo na kujaribu kuzileta. Jaribu kuelewa jinsi wasikilizaji wa mwanzo walivyoelewa na kujitambua walipomsikiliza. Walisikia nini? Sijui kama imewahi kutokea kwako. Mimi imewahi kutokea. Unaweza ukasikiliza mtu anahadisia kitu na ukakuta mtu mmoja ni kama vile anashtuka na anaweza akaja juu kabisa, kwa sababu kwa namna fulani amepatikana. Mwingine anasikiliza tu, haoni shida yoyote, na mwingine labda anafurahi huko. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunasikia na tunaelewa kwa njia mbalimbali. Tunapatikana au hatupatikani, au na tunaweza tukapatikana tukachukia, au tukapatikana tukafurahi. Na unapoanza kutambua hao watu jinsi walivyoweza kupokea na kusikia na kufahamu yale mafundisho ya Yesu, inakupa picha nzuri zaidi ya kupata ile point. Kwa hiyo mazingira ya wakati ule ni vizuri, jinsi uhusiano ya watu ulivyokuwa, na jinsi walivyojitambua kulingana na watu wengine, kama vile tulivyosema juu ya Mafarisayo na Wasamaria kwa mfano. Kwa hiyo hapo unapoanza kugundua na kuingia katika maandiko kwa njia hiyo, utapata kuelewa vizuri zaidi na kwa upana zaidi. Kwa hiyo tukirudia kwa ule mfano wetu wa Msamaria mwema ambaye tunaikuta katika ile Luka 10:25 mpaka 37. Ni muhimu kuelewa jinsi Wafarisayo waliowaona Walawi. Wote walikuwa ni kama makuhani, lakini Walawi Wafarisayo waliwaona Walawi kama kuhani wa chini kidogo, si wa maana sana. Pia ni muhimu sana kufahamu jinsi watu walivyoona Wasamaria. Ilikuwa ni kama watu wa chini sana. Na Yesu alipoanza kufundisha hiyo sehemu au kusimulia, na yule Mlawi akapita, sasa yule Mfarisayo anaanza kusema, hao watu wa chini bwana, inawezekana akapita hana, basi ngoja ngoja tusikie wengine watakaopita. Najua tu yuko Mfarisayo atakuja pale atafanya jambo la maana. Mfarisayo anakuja, anapita, anaingia Msamaria. Sasa watu wanaanza kujiuliza, hivi Msamaria kweli mtu hana, nadhani atakwenda taiba hata nguo zake. Kama kuna kitu kimebaki atakichukua na atakimbia, ataondoka na kitu, kwa sababu Wasamaria watu wa ovyo sana. Kuona kwamba Msamaria ndiye anaye mganga, ndiye anayemsaidia huyu mtu, iliwashtua vya kutosha. Kwa hiyo unapoelewa hiyo, Inakusaidia kufahamu hiyo story zaidi na hata kuelewa jinsi hali ilivyokuwa kwa wale watu walikuwa wasikilizaji wa mwanzo. Kuna wakati mwingine tunapata mfano ambayo hauna mazingira ya watu na vitu na mambo kama hayo. Bado tunahitaji kutafuta ile point. Na wakati mwingine hatupati kuona ni tuseme ni katika mazingira gani sana, labda tunaweza tukapata wale watu kwa namna, tunapata sehemu sehemu tu ya ile mazingira. Wakati mwingine tunaweza tukapata hizo point tunaposoma injili zingine pia, na tunapopanua masomo yetu tunaweza tukaelewa zaidi. Kwa mfano labda Luka anaeleza kidogo sana, tukikwenda kwa Marko ataeleza zaidi, na tunaposoma ile ya zaidi tunaweza tukaona, tunaweza tukaelewa hata zaidi juu ya hiyo kitu ambayo kinaelezekwa.